Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kutuamini, kwa sababu sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokufikishia habari zote za kimichezo zilizojiri viwanjani. Na habari kubwa tuko na usiku leo ni kuhusiana Fei Toto Fei Abdalla ambaye amekuwa akilalamika sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuachwa na mpenzi wake aliyekuwa akimpenda kwa dhati akiwa Young African. Sasa Feisal amelalamika sana, ameachwa na mpenzi wake kwa sababu ya Yanga. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na habari hii, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa tuko na usiku leo ambayo imezidi kutamba sana mitandaoni, imezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Feisal ambaye amekuwa akilalamika sana kuhusu kuachwa yeye na mpenzi wake aliyekuwa akimpenda sana kwa dhati. Mpenzi wake huyu ameweza kumwacha Feisal baada ya kuondoka katika klabu ya wananchi Young African na kwenda kuitumikia klabu ya Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambapo Feisal aliachana na wananchi Young African huku akidai kwamba mshahara aliyokuwa akilipwa ni mdogo sana, hauendani na kiwango chake. Yeye alidai na kusema kwamba kiwango chake ni kikubwa sana na ana kipaji kikubwa sana, lakini Young African wanachokifanya wanampa mshahara mdogo, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanalipwa pesa nyingi na viwango vyao ni vizuri tu kama vilivyo vya kwake Feisal. Kwa hiyo yeye kwake hii ikampelekea yeye aweze kuachana na wananchi na aweze kwenda kujiunga Azam Sport Club kwa sababu walimwekea dau kubwa la pesa nyingi. Hatimaye Feisal akaamua kuachana na Yanga na kwenda huko Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambapo wakati huo alikuwa na mpenzi wake aliyekuwa akimpenda sana kwa dhati akiwa katika klabu ya wananchi Young African, alimpenda sana kwa dhati huyu mpenzi wake. Lakini sasa Feisal baada ya kuondoka Yanga na kwenda Azam Sport Club na kwenda huko Azam Sport Club, mpenzi wake ameweza kumwacha. Kwa hiyo Feisal amekuwa akilalamika sana, na hii imempa wakati mgumu sana. Feisal anawaza mawazo mengi. Je, aachane na matajiri wa jiji la Dar es Salaam arejee tena Young African au aendelee kusalia huko huko kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club, na sirudi Yanga? Lakini akifanya hivyo mpenzi wake atamkosa, kwa sababu mpenzi wake alimpenda sana wakati akiwa Young African, lakini sasa Feisal hayupo Yanga, yupo huko Azam Sport Club. Tunaona Feisal alikaa muda mrefu pia pasipo kucheza mpira akiwa amekaa tu huko nyumbani kwao, na hii ni kutokana na yeye alitaka kuvunja mkataba kwa haraka na wananchi Young African, lakini wananchi nao hawakutaka kuvunja mkataba wake haraka kutokana na mkataba wake Feisal ulikuwa bado haujaisha. Kwa hiyo hata uongozi wa Yanga ulimwomba Feisal basi aweze kurejea katika klabu ya Yanga, basi aweze kumalizia mkataba, na akishamaliza basi aweze kuondoka kwenda kule anapohitaji kwenda kuitumikia timu hiyo ya Azam Sport Club. Lakini Feisal yeye hakuwa tayari kabisa hata kidogo, hakuhitaji kabisa kurejea tena Yanga kwenda kumalizia mkataba, lakini yeye alichokuwa anakitaka tu ni kuvunja mkataba haraka iwezekanavyo ili aweze kuondoka na kwenda kule anapohitaji kwenda Azam Sport Club, kwa sababu walimwekea dau kubwa la pesa, na ndio maana Feisal muda wote na wakati wote alikuwa akihitaji tu kuachana na wananchi ili aweze kwenda kule Azam Sport Club, ambapo yeye aliona huko ndiko kutakapomfaa kwa sababu ya pesa nyingi ambazo amewekewa mezani. Dau kubwa la pesa aliokuwa amewekewa ndio alikuwa akilipenda, na alikuwa akiona kabisa akienda Azam kule basi maisha yake yatakuwa mazuri sana kutokana na kiwango chake cha kucheza mpira kilivyo kizuri. Basi akiwa Azam ataendelea kuishi vizuri na pesa yake ataendelea kujipatia pesa nyingi kabisa ya kutosha ya kukisi vigezo vyake, kwa sababu yeye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo hata mshahara ambao alikuwa ameambiwa yeye aliona kabisa unaendana na kiwango chake. Hatimaye Feisal lakini pia kwa sababu Feisal alikaa nje kwa muda mrefu bila kucheza mpira, na ndio maana tunamuona huko Azam Sport Club kipaji chake kimekuwa ni cha kawaida sana, sio kama kile alichokuwepo nacho kipaji akiwa Young African. Lakini sasa hivi kipaji chake kimekuwa ni cha kawaida kabisa, kimeshuka kiwango, kimekuwa ni cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hata mpenzi wake ameumia sana Ameumia sana kwelikweli kuweza kuachana na klabu ya Yanga na kwenda huko Azam Sport Club. Mpenzi wake amelalamika sana na ameumia sana, hatimaye mpenzi wake akaamua kuachana na Feisal. Feisal mpaka sasa hivi anawaza, na ndio maana tunamuona katika michezo wa mpira anapocheza na Azam, katika Azam anapokuwa anacheza katika michezo mbalimbali, hata katika upande wa ligi kuu tunamuona Feisal kabisa anapata nafasi za wazi, lakini anashindwa kufunga. Tunaona Feisal anapiga mishuti lakini anapiga pembeni, na hii ni kutokana na yeye kiwango chake kushuka, lakini sio kushuka tu, pia mawazo mengi kutokana na kuachwa na mpenzi wake aliyekuwa akimpenda kwa dhati, kwa sababu ameweza kumwacha kwa sababu Feisal yeye baada ya kuachana tu na Yanga, basi mpenzi wake naye ameweza kuamua kumwacha. Labda mpaka pale Feisal atakapoamua kurejea tena katika klabu ya wananchi, mpenzi wake ndipo ataendelea kuwa na yeye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Feisal amekuwa ni mtu asiyekuwa na amani, amekuwa na mawazo sana kutokana na kuachwa na mpenzi wake. Kwa hiyo kwa upande wa Azam, lakini watu wengine wamekuwa wakisema kwamba Feisal katika upande wa klabu ya Azam Sport Club amekuwa kama ni mzigo, kwa sababu kiwango chake alichokuwa nacho, kwa sababu Azam kama Azam lengo la kumsajili mchezaji huyu, lengo lao ni kwamba aje kubadilisha timu, na ndio maana tunaona msimu huu wa mwaka 2023 2024 Azam waliamua kuingia katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, huku wakiamini kuwa wakiwa na Feisal basi wataweza kufika mbali, lakini ndoto yao pia imeweza kuishia njiani. Hawakuweza kufanikiwa kufika kokote pale, lakini wameishia njiani kutokana na mchezaji waliyemsajili kiwango chake kuonekana ni cha kawaida kabisa. Mashabiki wengi wamekuwa wakiongea, hasa mashabiki wa Young African wakilalamika na kusema Feisal tulimwomba aweze kubakia Young African, lakini yeye alikataa kabisa kata kata na kusema yeye anahitaji kwenda huko Azam Sport Club na hataki tena kusalia katika klabu ya wananchi Young African kutokana na kiwango cha pesa wanachomlipa kuwa ni kidogo sana, hakiendani na kiwango chake. Walimuomba na kumbembeleza sana mashabiki wa Yanga, lakini Feisal alikata kata kata, akakataa kabisa kusalia tena Young African. Lakini hata uongozi wa Yanga ulipomwambia kwamba Feisal basi arejee Yanga, basi mkataba anaohitaji yeye basi watamwongezea, lakini bado Feisal hakuwa tayari kabisa kurejea Yanga. Yeye aliamua kabisa na kukata shauri kuweza kuondoka na kwenda katika timu ya matajiri tu wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club, kwenda kuwatumikia huko, akiamini kuwa mambo yake yatazidi kuwa mazuri. Lakini sasa ameenda huko alipotoka Yanga. Uongozi wa Yanga haujapenda na uamuzi alioufanya Feisal, lakini pia mashabiki wa Young African hawajajisikia vizuri kabisa hatua aliyoichukua Feisal, wamejisikia vibaya. Kwa hiyo tunaweza tukasema Feisal hajatoka kwa amani katika klabu ya wananchi Young African. Kwa hiyo hata ikitokea Feisal mpaka sasa hivi akasema kwamba anahitaji kurejea tena Yanga, basi kutakuwa na wakati mgumu, kwa sababu Feisal kama Feisal hajatoka Yanga kwa amani, hajatoka kwa amani kabisa. Kwa hiyo Feisal anajutia sana kwa maamuzi haya aliyoyafanya. Mpenzi wake aliyempenda kwa dhati mpaka sasa amemwacha, na Feisal pia hii imekuwa ni sababu ya kumfanya Feisal kiwango kizidi kupungua. Anapokuwa hata katika viwanja vya mchezo akicheza mpira bado anakuwa na mawazo sana. Tunaona nafasi nyingi anazokuwa anazikosa, na hii ni kutokana na mawazo makubwa yanayomsumbua yeye kwa sababu ya kuachwa na mpenzi wake aliyekuwa anampenda sana kwa dhati wakati huo alipokuwa katika klabu ya wananchi Young African. Kwa hiyo Feisal kazi yanayo, Feisal kibarua anacho, kibarua kimeota nyasi. Ngoja tuone itakuwaje. Feisal je, Feisal ataamua kuachana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, aombe tena msamaha, arejee Yanga ili aweze kurudiana na mpenzi wake aliyekuwa anampenda, au Feisal ataendelea kusalia huko huko katika matajiri wa jiji la Dar es Salaam? Mpaka sasa Feisal kitu hiki kimemwasili sana katika saikolojia yake, hana amani kabisa hata kidogo, kutokana na yeye kuachwa na mpenzi wake. Mpaka sasa hivi hana amani hata kidogo. Anatamani hata dakika hii Feisal aweze kurejea katika klabu ya wananchi Young African ili aweze kurudiana na mpenzi wake aliyekuwa anampenda. Kwa hiyo Feisal mpaka sasa kazi bado anayo, kazi anayo, kipengele anacho, kibarua kimeota nyasi kweli kweli. Feisal anajutia kuachana na wananchi na kwenda Azam Sport Club. Kwa hiyo ngoja tuone, je, Feisal atafanikiwa kurejea Yanga au ataendelea kusalia huko huko Azam? Na kama Akiendelea kusalia Azam, mpenzi wake atamkosa, hatakuja kumpata tena hata kidogo, na kuna uwezekano mpenzi wake akaolewa na mtu mwingine kwa sababu alikuwa anampenda. Ndio hivyo ameamua kusaliti timu na kwenda katika timu nyingine. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Iwapo zitatokea habari zingine zozote za Feisal kurejea Yanga, sisi tupo tayari tuko kukujuza muda wote kabisa, ewe mfuatiliaji wa Sam Media, ili uendelee kuenjoy kabisa. Lakini unaweza kutuma komenti yako kuhusiana na uamuzi huu wa Feisal aliofanya mpaka kufikia hatua ya kuachwa na mpenzi wake. Wewe unaonaje au unashauri nini? Tuma komenti yako nasi tutaijibu. Lakini pia kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na pia unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, lakini ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Jina langu naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.